Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4.
Naitwa Juma Hasani Mboweto kutoka Mbagala rangi tatu.
Wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Ndio.
Unasema umemsikia shabiki wa Simba kitu ambacho alikuwa anaongea. Kipi ambacho kimekukera kwako wewe?
Yeye hajazungumzia kwanza, hajazungumzia mpira. Yeye kazungumzia ushabiki zaidi.
Kazungumzia mpira, kazungumzia na viongozi wake kwamba bado hawako vizuri.
Kazungumzia katika upande wake. Upande wake kasema hawako vizuri. Kweli Simba hawako vizuri. Viongozi wake hawako vizuri. Umeelewa bwana?
Hajazungumzia ushabiki hapo.
Hajazungumzia mpira kwamba bwana Yanga amefanya hivi kwa sababu Yanga amemsajili Okra. Umeona bwana? Yanga amemsajili Okra. Okra si mchezaji mbaya ujue. Okra ni mchezaji mzuri. Sema Okra kwa sababu wao wenyewe walishampa uhuru. Unajua unavyotafuta pesa mtu akupangii matumizi, hasa ukimpa uhuru. Okra alipewa uhuru, arudi aende mazoezini, arudi nyumbani kwake, akaa atafanyaje na hela anazo. Yeye anatumia tu kwa sababu moja ya starehe binadamu kutumia, kulewa, kula vizuri, kulala na starehe nyingine. Umeona bwana? Hizo ndo starehe za binadamu. Sasa wewe kama unampa uhuru hata mwanao nyumbani, ukimpa uhuru, mwanangu anaenda arudi unavyotaka, anaenda karudi saa 8 usiku, kwa sababu si umeshampa uhuru. Lakini ukisema mimi mlango wangu unafunga hapa saa 2, ukirudi saa 3 lala huko huko. Yule arudi saa 3 atarudi saa 2. Kwa mimi naamini Okra si mchezaji mbaya, kama alikuwa na tabia mbaya, wao wenyewe ndio walisababisha awe na tabia mbaya. Umeelewa bana? Kwa sababu ya nini? Kumpa uhuru uliopitiliza, kwa sababu michezo na mipaka. Umeona bana? Ili mchezaji awe katika standard lazima umwekee mikakati. Mazoezi, urudi hapa kupumzika, pombe sijui nini, starehe za ajabu ajabu, achana nazo. Kuna siku zake za kumpa uhuru na sio siku nyingi. Unaweza kukaa miezi miwili mitatu, kwa sababu yule ni binadamu, lazima umpe siku moja siku mbili bana, naye kaburudike. Umeona bana? Lakini Okra mimi naamini kabisa Yanga na kwa sababu Yanga sasa hivi ipo kwenye mfumo, na kama Yanga ipo kwenye mfumo, mchezaji yoyote anayekuja kama ni mzuri basi pale anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini wana Yanga kwamba Okra ni mchezaji mzuri na atakuja atafanya vizuri. Umeona?
Tegemee Okra sasa hivi ni tofauti na Okra kutoka Simba. Atakuja kufanya makubwa ambayo hajawahi kufanya Bongo.
Naamini hivyo. Kwanza amini hivyo. Okra sasa hivi. Na ndio maana jana kajifuta kwamba jamani, niliyofanya kule au niliyofanya yale mimi sasa hivi siko nayo, nakuja kufanya kazi. Na sasa hivi Yanga imetulia kuanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi mpaka mashabiki wake tumetulia. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe mchezaji anapofika pale anajua kabisa hapa niko kwenye sehemu ambayo yenye utulivu. Umeona bana? Na hapa natakiwa nifanye kazi yangu special iliyoleta. Mambo mengine ukirudi nyumbani kwenu.
Watani lakini wamekuwa pia akimzungumzia akiwachokoza kuhusu tetesi za Msuva. Wanasema mnarudisha watu ambao mshai kuwa nao au watu ambao wao kwa upande wao walishai kuwa nao. Wewe Msuva unamuongeleaje kuja pale kwenye klabu yako tetesi ikiwa inasemekana?
Unajua hizi klabu zina historia. Umeelewa bana? Hizi klabu lina historia. Ndio maana mpaka leo unakuta pale Msimbazi au Jangwani wazee bado wapo. Umeona bana? Wazee bado wapo. Msuva sisi ni mwanetu. Msuva kakulia pale, Msuva kapata jina Jangwani. Umeona bana? Kwa hiyo ameondoka. Kwani kumruhusu kumwacha mwanao atafute vibaya? Akirudi utakuwa mpokei? Sisi tunampokea yule kama kijana wetu wa nyumbani kwetu, kwa sababu kakulia pale, katokea pale, kaenda akitokea pale. Kwa hiyo leo Msuva anataka kurudi nyumbani, sisi tunamkaribisha kwa mikono miwili. Na kwa sababu Msuva sio kama kaisha kama hivyo anavyosema yeye. Msuva bado mzuri, Msuva kwa kibongo bongo. Yaani kwa kibongo bongo, nitafutie nani kama Msuva?
Wachezaji hapa ndani.
Wachezaji wa ndani na mpaka wa nje wengine, nitafutie nani kama Msuva? Samatta yuko Tanzania. Profile ya Msuva ni kubwa. Profile ya Msuva huwezi kuifananisha sijui na wachezaji wadogo wadogo wa kibongo bongo. Profile ya Msuva ni kubwa. Kwa hiyo kurudi pale Msuva anarudi kwenye klabu kubwa na yeye mwenyewe ni kishakuwa mkubwa. Umeelewa bwana? Katika moja ya klabu kubwa sasa hivi Tanzania na Afrika, nayo Yanga anaanza kupata. Wewe mwenyewe unajua hilo. Wewe mwenyewe unafanyaje?
Unajua watu wanasikitika kwa nini hawajacheza kwenye Super League. Umeona wao wenyewe ndio wanajingatangata. Lakini moja ya klabu kubwa ambayo inakuja kwa kasi Yanga Afrika.
Wazungumziaje goli 5 ambazo mnazipata kwenye mechi mara kadhaa kadhaa? Tunaona Yanga ikiwa anapata goli 5 jana, Yanga ambayo haina Pacome, haina Aziz Ki, haina Max Nzengeli ikiwa pia anapata goli 5, lakini watani wenu wakizungumzia kwamba mnacheza na watu ambao washajichokea. Hili wewe unalizungumziaje?
Ukizungumza JKU wale sio kama wamejichokea, ilo walikutana na shida ya Jamhuri.
Jamhuri walikuwa
Tunazungumzia Jamhuri, wale sio kama wamechoka. Wale kama wamechoka kwa kuwa wamechukuaje ubingwa? Wale si mabingwa wale Pemba, wamechukuaje ubingwa? Wale walikutana na shughuli kubwa, umeona bwana. Alafu sisi Yanga kule sisi tunaenda kuangalia wachezaji, kuwapima wachezaji ambao sisi tunategemea bwana hawa tunataka tuwaache. Umeona quality yao iko vipi? Tumeangalia pale tumeona kabisa quality ya mchezaji fulani haiko fresh, quality ya mchezaji huyu haiko sawa, quality ya mchezaji huyu haiko sawa. Kule tunaenda kufanya mazoezi ya kuchuja wachezaji, na ndio maana kuna watoto wanaingizwa kule kuangaliwa na uwezo wao vile vile, kwa sababu wale watoto manake nao wanatakiwa wapandishwe. Watapandishwa kivipi? Ndio kwenye mashindano kama yale. Umeona? Kwa hiyo tunawaingiza watoto, tunaangalia na wengine vipi viwango vyao. Tunaangalia huyu kiwango chake kinaturidhisha, mtoto huyu kiwango chake si kimeturidhisha, basi apandishwe. Umeona? Kwa sababu ili upate nafasi ya kuwapandisha wachezaji kutoka timu B kwenda timu A, lazima utumie mashindano kama yale. Huwezi kutumia kwenye ligi ukasema eti mimi nataka niwapandishe watoto kwenye ligi. Uongo huo. Ila mashindano kama yale wewe ndio anakutambulisha mchezaji huyu kiwango chake kiko hivi, mchezaji huyu kiwango chake kiko hivi. Ndio mashindano kama yale. Kwa hiyo sisi kushinda goli 5 kwanza si ajabu. Wewe mwenyewe unajua hilo. Kwani 5 kaenda kupigwa yeye? Yaani hakuna mtu anashangaa sasa hivi Bongo kusema Yanga ameshinda goli 5. 5 kaenda kupigwa JKU. Kuna watu wamepigwa 5 hapa na wengine wakubwa wazima wamekula 5. Wazee wamekula 5. Sasa hajakula 5 hapa. Sizungumzii na wengine, maana ni vitu vingine vya aibu vya kunyata maana tunaweza tukasema. Umeona? Kuna watu wamekula 5 hapa wako vizuri. Sasa leo useme Yanga kushinda 5 tunaizungumziaje kweli? Ni jambo la ajabu. Sisi kushinda 5 ni jambo la kawaida kwetu sisi.
Crispin Ngushi jana anang'aa ndo nyota ya mchezo. Umezungumziaje kipaji chake tangu mara ya mwisho tumeona alipowekwa benchi na Mwalimu Gamondi? Unakionaje kiwango chake?
Unajua unaposajiliwa Yanga wewe ni professional tayari. Umeelewa? Lakini kwa Ngushi japokuwa ameshinda, amecheza, lakini bado kiwango chake hakijaridhishwa kucheza pale. Au hatujui kama ni benchi au nini, lakini kwa Ngushi kwa sasa hivi kwa Yanga ilivyokuwepo, Ngushi bado.
Jana namba 6 yenu Skudu Makudubela.
Hata Skudu mpira anaujua, lakini Skudu mwepesi. Mwepesi sana. Alafu nguvu hana. Alafu Skudu lazima tuzungumze ukweli, mpira wa Bongo hauhitaji manjonjo sasa hivi. Umeelewa? Mpira wa Bongo hauhitaji manjonjo kama anataka kuyaleta wewe. Sasa hivi yale hayapo. Umeona bana? Kwa hiyo Skudu naye bado, yani bado hajakaa katika kama sisi tulivyotegemea kwamba Skudu huyu, kwa sababu mpira sasa hivi wa Yanga sio show game. Ni mpira kasi, nguvu na matokeo. Umeona bana? Mpira show game haupo. Kwa hiyo Skudu kidogo unaona kama ataluzi pale Yanga kwa staili ya uchezaji wake anaotaka yeye.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.